VETA sisi hatuna joto, hakuna joto, tupo katika hali ya kuendelea kuhabarisha umma manufaa ya ujuzi ambayo yanamsaidia mtu yoyote, yanamsaidia pia Mtanzania yoyote mwenye umri tofauti, lakini pia mwenye elimu tofauti.
Hakuna joto. Mhm. Aha. Mm. Mm. Aha. Tuanzie hapo hapo. Hizi kelele kelele zimekuja baada ya kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kusema hata ambaye amemaliza degree anaweza kwenda VETA. Sasa kidogo kukawa na mvutano hapa, watu wanaona VETA ni kwa ajili ya watu ambao labda wamemaliza tu darasa la saba au walikwama huku kwenye kufuata mfumo rasmi wa elimu ndo wanatakiwa kwenda. Kumbe hata hao ambao wana degree zao, wana masters zao wanaweza wakaenda VETA. Hebu tuambie uhalisia ukoje? Mna watu wa aina gani VETA?
VETA sisi tunachukua au watu wanaokuja kupata ujuzi ni watu wa elimu zote.
Mm.
Naweza nikakwambia tunaye mwanafunzi ambaye alikuja ana PhD, alikuja kusoma welding. Yaani ana PhD au daktari anaisomea, lakini alikuja pia kusoma welding kwetu, kusoma uchomeleaji na uungaji vyuma.
Mm. Mhm.
Lakini pia tunao sasa wanafunzi wengine ambao wanakuja kwenye mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi ambao wapo katika ngazi zote za kuanzia watu waliohitimu la saba, watu waliohitimu form 4, form 6, vyuo vikuu, lakini pia tunao ambao wale ambao katikati ya darasa la saba na nani hawakuweza kuendelea lakini wamekuja kwetu.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo tunao watu wote ambao wanakuja kwetu, na pia hata sasa hivi watu wanaomaliza vyuo vikuu ambao wao wameona na wameijua hiyo siri, kwa sababu saa zingine unaweza ukawa umeambiwa kitu, na mimi nipende tu kusema Mheshimiwa Waziri Mkuu ameitoa siri moja kubwa sana ambayo Watanzania wanaweza kukuta labda sisi VETA tulikuwa hatujaifikisha kwao, lakini walitakiwa pia waitambue na kuijua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema watu wanaomaliza vyuo vikuu kuja kusoma VETA wasije akafikiri kwamba anapokuja kule sisi tunamfundisha chaki, sisi tunakaa naye ubaoni, sisi tuko zaidi kwenye vitendo.
Mm. Mhm. Mhm.
Na katika shughuli zetu za kukupa ujuzi kwa vitendo, maana yake sasa tunakuwezesha uweze na kutambua shughuli hizo za kuzifanya ambazo mwisho wa siku zinakusaidia. Na nipende tu kusema kwamba yule alomaliza degree, alomaliza diploma, sisi tunachojua you have the knowledge, una maarifa fulani tayari.
Mhm. Tayari. Mm.
Sasa sisi kwetu tunakuja kukupa ujuzi ambao hata kama ulisoma kada yoyote katika degree yako, ukija kwetu tukakupa ujuzi, naweza tu nikatoa mfano, tumekupa labda ujuzi wa masuala ya umeme, uunganishaji umeme.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mwisho wa siku tunachotambua wewe utafanya, lakini kutokana na maarifa uliokuwa nayo yatakuwezesha utaajiri watu wengine, una uwezo wa kufungua kampuni, unaweza ukafungua shughuli yako ambayo utaajiri wengine, na mwisho wa siku unaweza sasa ukaanza sasa kutekeleza kazi vizuri kwa kuajiri hao watu wengine.
Mm. Mhm. Mhm.
Naam, ni miaka 30 sasa VETA ametoa mafunzo ya elimu ya ufundi mpaka sasa. Kipi ambacho mnajivunia kwa miaka hii 30?
Katika miaka hii 30 ambayo sisi tunajivunia mengi sana. Yaani tunayo mengi tunayojivunia. Cha kwanza katika utekelezaji wa shughuli zetu sisi VETA, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu ambayo itawezesha utoaji wa elimu ya ufundi na ufundi stadi hapa nchini. Ile eneo tu la miundombinu tunaiona, serikali imeweza kujenga vyuo vya kutosha. Tokea VETA inaanzishwa mwaka 1994 tulikuwa na vyuo 14. Leo hii tunaongelea tunavyo vyuo 80 nchini ambavyo vinatoa mafunzo kwa sasa. Lakini pia serikali ya awamu ya sita imekuja sasa hivi inajenga vyuo 65 ambavyo viko sasa hivi vinajengwa. Sio kwamba viko sasa hivi vinajengwa, na imetoa takriban bilioni 103 zimetolewa na ujenzi unaendelea. Na huu ujenzi sisi kwetu sisi tunaona sasa tunaenda kwenye ngazi mbalimbali. Tulikuwa tu kwenye mikoa. Sasa hivi mikoa yote Tanzania bara tuna vyuo vya ufundi stadi na tunavyo vyuo takribani katika mikoa yote 25 na mkoa wa 6 sasa hivi ujenzi unaendelea ambao ni mkoa wa Songwe. Lakini sasa hivi kwenye wilaya, kila wilaya hapa nchini sasa hivi inavyo chuo cha ufundi stadi. Aidha kimeshakamilika kimeanza kutoa mafunzo au sasa hivi kipo katika huu ujenzi wa hivi vyuo 65. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni mafanikio makubwa sana katika kuweka hii miundombinu inayowawezesha Watanzania wote kupata fursa ya kupata ujuzi, ya kupata ufundi stadi. Lakini eneo lingine la udahili, tulianza na wanafunzi 1900.
Sasa hivi tunaongelea mpaka tumefika mwaka jana 2024 tulikuwa tumeongeza udahili na kufika 83,000 kwa mwaka. Hivyo tu katika hivi vyuo vyetu vya VETA, na tunatarajia tunavyoenda sasa katika full capacity, lakini pia na katika ongezeko la hivi vyuo vingine 65 tunaenda kuongeza udahili mpaka kufikia 250,000, zaidi ya 250,000 kwa mwaka. Kwa hiyo sasa tunaenda kutoa fursa zaidi na fursa nyingi kwa wananchi kuweza kupata ujuzi. Na ndio maana hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema watu waje tuwape ujuzi, maana ni kwamba tunataka waende kuzitumia hizo fursa. Mwisho wa siku sasa hivi serikali inaongelea, tunaongelea sera ya viwanda. Vile viwanda vitawataka watu wenye ujuzi wengi zaidi. Hivyo ni vyema watu watumie hizo fursa na haya mafanikio ambayo serikali imeyafanya katika ujenzi wa hivi vyuo ili waweze kwenda zaidi kupata ujuzi na kuweza kushiriki vyema katika kutekeleza kazi mbalimbali za kiuchumi.
Sawa, tupongeze kwa hayo yote ambayo mnayafanya. Sasa ukiangalia sasa hivi dunia inapokwenda ni kasi ya teknolojia zaidi. Ni kwa namna gani VETA sasa mnaweza kuendana na hii teknolojia, kwa sababu ufundishaji ule, hata utengenezaji wa magari sasa hivi kuna magari ya umeme, kuna vitu vingi vimebadilika. Ile mifumo ambayo inakuwa mnatumia na sasa hivi mabadiliko yako vipi kuelekea hii miaka 30?
Kuelekea hii miaka 30, ningependa tu kusema kwanza, kwa sisi VETA tumehakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya teknolojia. Hilo ni jukumu letu mojawapo, kwamba kutoa mafunzo yanayoendana na mahitaji ya soko la ajira, lakini pia kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo pindi mabadiliko yote ya teknolojia yanapotokea, yanatuhitaji na sisi kurudi, kwa sababu sisi tunatengeneza mitaala ambayo inatumika kuweza kwenda kufundishia kule kwa wanafunzi. Sasa ile mitaala lazima iendane pia na mabadiliko hayo ya teknolojia. Na katika hilo eneo kweli tumejikita na tumeanza kufanya mabadiliko hayo. Na mfano tu wa mabadiliko hayo tunaongelea sasa hivi nchi yetu tunasema ipo kwenye viwanda, mfumo wa viwanda, na watu wanakuja wengi kuwekeza. Tumeona uwekezaji sasa hivi umekuwa katika kipindi cha awamu ya sita, uwekezaji umekuwa mkubwa sana. Na uwekezaji huu unatufanya na sisi tuendane na mahitaji ya soko. Maana uwekezaji unapokuwa mkubwa, mwisho wa siku pia na fursa za ajira pia zinakuwa kubwa. Kwa hiyo lazima watu wako unaowatengeneza, unaowapa ujuzi waweze kuendana pia na jinsi soko la ajira, viwanda vinahitaji watu gani. Na sisi katika ile eneo sasa hivi tunayo mafunzo ya watu wanaofanya kazi kwenye maviwanda. Tuna mafunzo tunaita ya mechatronics. Mafunzo haya yapo katika kumwezesha mtu kwenda kufanya kazi kwenye viwanda. Tunaona mabadiliko kwenye viwanda sasa hivi yanatumia teknolojia kubwa. Tunaziona zile conveyor belt, tunaziona system ambazo zina sense, unaiona soda au maji yamepita pale, yamejazwa yenyewe, chupa yenyewe inasogea. Zile zote ni teknolojia mpya. Kwa hiyo lazima uwe na watu wenye uwezo wa kuzifahamu zile teknolojia. Kwa hiyo na sisi kama VETA tumeanza kutoa mafunzo haya katika vyuo vyetu na chuo chetu kimoja cha mambo ya ICT ambacho kiko Kipawa na katika vyuo vyetu vingine. Lakini pia kwenye mabadiliko ya teknolojia tunaona kabisa sasa hivi namna ya ufundishaji lazima uendane na mabadiliko ya teknolojia. Kwanza tuna mafunzo ambayo tunayafanya kwa kupitia teknolojia za kisasa. Tunazo app za mwanafunzi kusoma kwenye simu yake kiganjani. Ana uwezo wa kusoma na akaja kufanya practical katika chuo chetu. Sasa hayo ni mabadiliko ya teknolojia ambayo yametubeba na sisi tuweze kutoa mafunzo. Lakini tumeenda sasa hivi katika ufundishaji kutumia teknolojia. Tunazo teknolojia ambazo sasa hivi tunazisema zipo katika eneo la welding. Uchomeleaji, kumfundisha mtu uchomeleaji, sasa hivi kuna mahitaji makubwa sana duniani ya watu wanaochomelea na wenye uwezo wa kupata zile certification au tunuku za kimataifa. Ili uweze kumfundisha huyo mtu lazima uende na mabadiliko ya teknolojia. Na sisi sasa hivi tumeshaingia kwa ajili ya kuwafundisha watu kwa kutumia teknolojia za kisasa ambazo tunaziita simulation. Yaani mtu anakuwa amepewa kabidhiwa kompyuta na vifaa vya kuchomelea chote, amevaa mawani ambayo inamuonyesha kabisa hapa anachomelea kitu. Lakini pia pale ni kwamba ana uwezo wa kujifunza na mwisho wa siku akafanyiwa assessment, yani kuona uwezo wake zaidi na matokeo akapewa, hapa umechomelea vizuri, hapa umechomelea, kwa kutumia mifumo ya kisasa ambayo inamwandaa pia mwisho wa siku aweze sasa kwenda kupata certification au tunuku zile za kimataifa ambazo zitamfanya sasa kwenda kuajiriwa ndani au nje ya nchi wakati anatambuliwa. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi na sisi tunaenda nayo na tunatumia hizo teknolojia, lakini pia tunashirikiana na viwanda vingi sana, tunashirikiana nao na miradi pia hii ya mikakati ambayo inatekelezwa hapa nchini tunafanya ili tuweze kuhakikisha kwamba teknolojia inayokuja inavyobadilika na sisi tunaitumia ili lile soko la ajira lisije likawa limetengeneza ombwe kubwa la watu wenye sisi tunachomfundisha mtu Na kile atakacholikuta kwenye soko la ajira.
Kwenye maadhimisho ya miaka 30 hii ya VETA, mnatarajia kufanya nini na kitafanyika siku gani rasmi na watu wa aina gani wanatakiwa kushiriki?
Kwanza kwenye maadhimisho yetu tulianzia katika mikoa yetu yote na wilaya zote tulianzia huko. Kwa sasa hivi tunaenda kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 30 ambacho kilele hiki tunaanza kesho tarehe 18 mpaka tarehe 21 na tunafanyia pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Na pale tunaalika wananchi wote wote, tunawaalika wote wote mpaka kwenye PhD, karibuni muone.
Kuanzia darasa la 7 mpaka wenye PhD.
Na pia hata wale ambao walikuwa wameambiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu waje VETA, waje wawaone. Kuna wenzao ambao wamekuja wamesoma VETA na wamefanya shughuli na wapo pale kuwaonyesha faida walizonazo. Wapo wa kutosha, wapo ambao wamepata faida, wana kampuni zao, wanaendesha shughuli zao, wanajiingizia kipato. Kwa kila Mtanzania tunamkaribisha kwa ajili ya kuja kujionea aliyokuwepo. Na mengi ambayo tunaonyesha pale ni kuanzia kwenye mifumo yetu ya ufundishaji, kwenye wale waliopita katika vyuo vya VETA, nini wamefaidika nacho, mifumo huko ya ajira, jinsi ya waajiri wapo kuonyesha kwamba wanahitaji watu wenye sifa gani, wenye uwezo gani ili waweze kuajiri. Tutakuwa na midahalo kuona kwamba wapi tulipotoka, tulipo na wapi tunapotaka kuelekea, ili kuhakikisha kwamba ili eneo la ufundi stadi basi linakuwa na watu wenye uwezo wa kuweza kusoma na kuweza kuajirika katika maeneo mbalimbali. Lakini pia kuweza kuona serikali imefanya nini katika ili eneo la ufundi stadi. Tunao mabadiliko mengi tumeyafanya ambayo tunayaona kabisa haya mabadiliko yanaenda kulisaidia taifa katika kwenda kumtengeneza Mtanzania mwenye ujuzi ambaye atakuwa na uwezo wa kushiriki katika shughuli mbalimbali. Na ujuzi huu kama mnavyokumbuka na nyie, mnakumbuka Mheshimiwa Rais wakati amelifungua Bunge tarehe 22 Aprili alielezea kwamba anataka kwenye sekta ya elimu, anataka mabadiliko kwenye sekta ya elimu na kutaka kwamba elimu yetu ijikite kwenye ujuzi. Sasa ndio maana mwisho wa siku kukawa na maboresho ya sera ya elimu. Na sera ile ilifanywa maboresho na Wizara ya Elimu na tarehe 1 mwezi Aprili Mheshimiwa Rais aliizindua. Na baada ya kuizindua tunaona sasa hivi tunaongelea elimu ujuzi. Na hata sera ile inasema elimu ujuzi ndo mpango mzima. Sasa katika ngazi zote hizo zote tunaongelea ujuzi na watu wanatakiwa. Sasa watu waje waone nini maana ya elimu ujuzi. Tunasikia amali, unaweza kukuta mtu anasikia tu amali, amali ajue ni nini.
Ufajue mali ni nini?
Amali ni nini? Amali ndo ufundi stadi. Kwa hiyo njoo ujue amali zaidi, uambie amali zinatolewa wapi. Sasa hivi amali zitaenda kutolewa hadi vyuo vikuu. Zipo amali ambazo zinatolewa.